Wameichukulia ovyo kabisa. Sasa wanavaa socks, hata si longi sasa.
Ile mtu akitembea na nguo yake ya ndani inaonekana.
Yeah. Si vizuri.
Afadhali longi kama ya Mungu, sura yangu ya Mungu inakuwa
Kipata nikuwekee uone. Isa leo bana zinashangaza bana. Watu wanavaa kama ai ajabu.
Za leo si za kuheshimika.
Ya hiyo yani tumeharibu zaidi.
Hata ukiambia mtu umeokoka,
Vatu longi ilikuwa tu ya longi ya si dhambi mbele za Yesu. Kwani Yesu anaabudiwa kwa mavazi? Huyu Yesu ambaye anachukia longi kwani ni mwili? Si Mungu ni roho. Huyu Mungu amefikaje huku kwa mavazi analeta shida tena kwa mavazi huyu? Si huyu ni Mungu mdhaifu ambaye anaangalia watu vile wamevaa. Sasa we kama mama umevaa miniskirt alafu Mungu anakuambia usivae miniskirt, inadhihirisha kwamba kakutamani nini? Ama si kweli? Anatamani humu. Na kama huyu Mungu ambaye anatamani watu huyu ni wacha, anatamani vitu zingine badala ya kutamani Yesu anataka tu roho ya mtu. Haleluya.
Amina.
Hana haja na hiyo mambo nyingine, haya mambo mengine unayaona hayo. Na hebu nikuulize, unajua Afrika walikuwa wanafaa nini?
Ngozi. Ngozi.
Ngozi. Angalia longi. Unaona? Ya Muhindi.
longi mzuri,
Si unaona vile amevaa?
ako smart.
Eh? Unaona? Lakini angalia Afrika walipoangalia wakakopi huko nao wanafaa ya ajabu zaidi. Unaona hii inafunika tu vizuri. Eh? Haya, kuna mavazi ni culture. Kuna kwingine hata wanaume wanafaa nini? Wanafaa skirts. Kuna kwingine ni culture tu, mavazi ilikuwa ni culture. Kuna wanao wanafaa skirts. Eh? Ni utamaduni, mavazi ni mambo ya utamaduni tu. Yesu habutiwi humu ndani. Eh? Unaona? Sasa ukaona hivi utamhukumu kabisa, sema huyu shoka kabisa hawezi ona Yesu. Wewe unaona mavazi. Haleluya.
Amina.
Mambo ya ajabu haya. Afrika walikuwa wanafaa nini? Ngozi. Walikuwa wanafanga ngozi, na hiyo ngozi, wewe unafikiria ngozi ilikuwa ina kama hii nguo inafunika mpaka huku. Wewe ngozi utaiona mpaka huku kweli? Ilikuwa tu inafunika huku mbele. Sehemu tu hizi parts. Oh, hivyo ndio ilikuwa. Na hata kuna wale wanaishi hivyo. Tukienda kwa Masai, Masai wanaume kuna bado ni culture yao, wanaume wanajifunga kile kileso alafu mapaja inakuwa inaoneka. Wengine wanaweka kinyasa, wengine hata huoni kinyasa huko. Lakini wamama nao wanavaa nguo refu. Jameni. Mavazi ilikuwa tu ni utamaduni tu.
Sasa
Yeah.
wanawake wavae, yani watembee kifua wazi kama yani hawafuniki huku, wanatembea tu yani maisha yao.
Eh. Eh. Yeah. Yeah. Hebu nikuulize msungu. We unaelewa wasungu mara mingi wanapakingi huku tu. Wanafunika hapa na we ukioleka kwa mzungu jiandae kutembeanga uji uji. Hivyo wanapenda hivyo tu. Haleluya. Ni maisha. Haya ni maisha tu ya kawaida. Mzungu yao wale wanariadha wanakimbianga. Wewe unaona utakimbia umevaa full. So kwa nini tunahukumiana tu kwa sababu ati umevaa hivi, umevaa hivi ni mbaya sijui nini? So Deuteronomy Musa akipeana hii sheria, longi yasikuwa, yalikuwa mavazi inafanana. Sasa tunafaa watu wasome mukutata wa yale maandiko. Alikuwa na maana gani kusema mwanamke asivae mavazi wapasao wanaume na wanaume hivyo? Maana kuna alitaja longi, hakutaja mavazi gani. Sasa unafaa urudi nyuma uangalie ni mavazi gani yalikuweko wakati ule. Ukishayaona alafu angalia katika mkutasa wa yale maandiko, utajua ni kwa nini alipeana hiyo sheria. Lakini tumekuja tu mtu anakufa alafu anafufuka anasema kwamba tumekuwa na Yesu. Yesu ameniambia wanawake kuvaa longi ni dhambi, wanaenda jehanamu. Hata Yesu mwenyewe alipofufuka hakuhubiri jehanamu jameni. Yesu mwenyewe anasema kwamba kama hamwezi, story ya Lazaro na maskini ni tajiri na yule maskini Lazaro. Yesu anasema kwamba kama statement inasema kwamba kama hawawezi amini walio kule duniani, wataaminije mtu ambaye atafufuka ndio wamwamini? Hatufai kuamini ndoto. Yaani fundisho lisimamishwi kwa ndoto ama kwa maono. Fundisho linasimamishwa katika maandiko yaliyofanya nini? Yaliyoandikwa. Haleluya. Alafu ukiwaambia mtu akatueleza kwa maandiko ya Agano la Kale, anakupeleka tu pale kwa Petero 3, First Peter 3 na ile First Timothy 2:9. Na tukisoma katika mkutano wa mahala pale, Paulo alikuwa anafundisha masuala ya ndoa. Petero pia alikuwa anazungumza kuhusu masuala ya ndoa. Hakuweka sheria kwamba wasishuke ama wasiweke dhahabu, wasijipambe. Haikuwa ni sheria. Na hata aliposema na mwanamke, yani msijipambe lakini si kwa kushuka. Hebu tusomee kwa TKU usikie ile ya Peter. Aliposema wala si kwa kushuka, hakusema kwamba ukishuka unaenda jehanamu. Hakutaja mambo ya kwenda motoni. Mwamini ashtakiwi, mwamini hana adhabu, hukumu ya adhabu juu yake. Haleluya. Wacha watatusomea hapo usikie.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:3.
Waraka wa kwanza wa Petero 3 anzia 1 tusikie. Nataka usikie ni katika mkutadha kwamba alikuwa anazungumzia nini.
1 anasema hivi: vivyo hivyo enyi wake, mnapaswa kuwa radhi kuwahudumia waume zenu,
Vivyo hivyo. Tunaona ni mambo ya ndoa.
ili hata wale waliokataa kuyapokea mafundisho ya Mungu washawishike na kuamini kutokana na jinsi mnavyoishi.
Ya. Ya. Ya.
Hivyo hamuhitaji kusema chochote.
Ya. Yaani anasema tu kwamba vile mnavyoishi inaweza ikasababisha waume zenu ambao hawajaokoka wakafanya nini? Wakafutwa tu katika hiyo hali na wakaamini.
Wakapotea. Waume zenu watayaona maisha safi mnayoishi
Unaona, waume wenu watayaona maisha safi mnayoishi
yanayomheshimu Mungu, si nywele za gharama,
yanayomheshimu Mungu. Unasikia? Anasema sio nywele za gharama. Usikie hizo statement.
vito vya dhahabu au nguo nzuri zitakazowafanya mpendeze.
Vito vya dhahabu au nguo nzuri zitakazowafanya.
Mpendeze.
Anasema si kwa kusuka nywele ya thamani, si kwa mavazi ya bei, si kwa vito na nini na nini, vitakazofanya nini? Mupendeze. Maana hao walikuwa wanajipamba nje ili wafanye nini? Wapendeze. Sasa wanaambiwa hiyo haiwezi kawafuta hao wanaume wakaokoka pia wakacha kwa Kristo. Na mwezi pendeza kwa sababu umevaa vizuri. Ene kama wewe ulioa mke kwa sababu amevaa vizuri, hiyo ndoa utaona vile huwa inakuwa na challenge kubwa, si ni kweli? Ama uliangalia sura. Uliangalia kasura kazuri, alikuwa amevaa vizuri. Ile siku atakuja, alafu ukute kwamba hata ununue nguo nzuri afai nguo nzuri. Yaani anapenda tu ile misiko, yaani anafaa tofauti. Hataki kuvaa vile, yaani unataka kufurahia kama amevaa vizuri, alafu hataki. Yaani amesoea kama shoshi. Sasa si mtasumbuana tu bure. Kwa sababu gani wewe uliangalia mavazi? Lakini kama hukuangalia mavazi, ulitaka mke nini na nini na nini, mambo ikatendeka nini ukapata mke, hata akafaa vile anavyofaa, hamtakosana kwa sababu ya hiyo, lakini mtaelewana, si ni kweli? Ehe.
Mstari wa 4 anasema, Bali uzuri wenu utoke ndani yenu,
Anasema uzuri wenu utoke ndani yenu, uzuri wa roho yenye upole iliyo tulivu.
uzuri wa roho yenye upole na utulivu. Uzuri huo hautatoweka kamwe, ni wa thamani sana kwa Mungu.
Yeah. So, wewe umesikia wakisema kwamba si kwa kusuka, maana ukisuka utaenda jehanamu. Hakuna sheria yote. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unajua mimi naweza tu sema mawaida tu kwa ajili ya mabasi. Mimi naweza tu nikatoa tu shauri kwamba faa tu vizuri. Haleluya. Faa tu vizuri. Faa tu vizuri. Kama wewe ni mama, faa tu vizuri. Nakumbuka kuna wakati mwingine tulikuwa tukienda kwa mtihani shuleni, kama mnaenda mock ama hizo mitihani unazielewa. Ulikuwa unasemaje? Kama unajua tu vizuri kuna kitu huwa ukuli, usikule. Itakusumbua. Haleluya. So kitu ambacho wewe huwa ufanyi, wacha kuchingisha na. For example, wewe hujawahi jibleach. Anasema neema iko. Alafu unaenda kujibleach, unakuja umechomeka hapa. Tunakuangalia tu tufanye. Maana vina madhara pia, si ni kweli? Vina madhara katika mwili. Kila ufanyi usifanye. Leo hii sasa kwa sababu umefundishwa kweli ya Kristo na kuweka huru. Sasa mama alikuwa akifaa vizuri. Sasa leo unafaa mpaka yani unaonekana humu ndani. Yaani nguo yako inakuonekana tu ndani. Elewa, kwa Yesu haina shida, lakini kwetu sisi ni aibu. Aibu zingine unatupatia wewe uliye ndani ya Kristo, jameni, su komaa. Maana sasa hebu niambie, kama huko mtu wa nje amevaa miniskirt inafika hapa. Wewe ambaye pia uko kwa Yesu umevaa miniskirt imefika, au sasa neema tu iko na kuhakikishia kwamba uendi jehanamu, lakini unajiaibisha. Na kama una mume wako pia unamwaibisha. Maana si anasema sio kwa yale mavazi mtawapendeza. Si anasema hivyo? Ni utu wa ndani. Unajua watu watafanya vituko, utakuwa unaangalia mpaka tutakushangaa tu. Mimi sitasema, nitakuangalia tu nikushangae. Watu walikuwa wanakuona unafaa vizuri. Sasa umeanza kuvaa vitu zingine za ajabu. Unakuta sasa mtu amevaa nguo imempana kabisa, amevaa kisoksi kimemshika, anasema neema inatosha. Ai, kusema tu kweli. Kweli unajaibisha, hiyo ni aibu tu. Ndio ni sawa umefunguliwa kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yaliye ndani ya Kristo. Lakini je, mbele ya watu unafananaje? Nikuulize swali, kama mke wangu anaweza faa mbele yangu, unafaa ufae nguo ambayo pia ukienda mbele ya wazazi wangu unaweza ukaifaa pia. Si ni kweli? Unafaa ufae nguo ambayo tukienda mahali msichana wetu ameoleka, unaweza ukafaa hiyo nguo. Usifaa nguo zingine ati umesema hizi ni za kuvaa mbele ya mume wangu na hizi ni za kuvaa nikienda. Wewe ni mnafiki. Haleluya. Wewe tufae nguo ambayo ninafaa naridhika nayo. Haleluya. Lakini sasa hebu niambie, umevaa nguo sasa, unakuja kanisani lakini unafanya fanya hivi. Watu tucheze tukinama kidogo, wewe watu wesi inama. Yaani unajishangaa mwenyewe, yaani unajishuku tu mwenyewe. Kwa nini umejifanya hivyo?
Kama watu wanakutembelea kwa nyumba wanakupata na
Ya, wana watu wanatembea kwa wanakuta huko uchi, unatafuta unakimbia kocha kocha kidogo. Aibu za nini?
kutafuta nyasi.
Si ukae tayari kila wakati.
Hapo nikiongezea, huyo mtu atakuwa ametoka kuondoka katika upendo.
Utakuwa very good. Unakuwa umeondoka katika upendo.
Maana ukisoma 1 Corinthians 13 anasema upendo haukosi kuwa na adabu.
Upendo very good. Upendo ukosi kuwa na adabu. Hebu jiulize, mimi sina shida, lakini hebu jiulize tu, yani nakuuliza wewe mama, ulikuwa umezoea tu kuvaa vizuri. Leo hii sasa ona umevaa kanguo kamefika wapi? Na wewe ni mke wa mtu. Alafu unatembea huko kwa njia, unasikia kila saa na una mume wako, kila mtu wanaume wanakuita, unaona uko tu sawa. Vita vitatokana. Huyu mume na huyu bibi hawataleta shida hawa. Wanaona uko kwa market unajiuza.
Ya, unajiadvertise. Mimi natoa tu ushauri kwamba wewe tu vaa tu vizuri. Vaa tu decent. Petero ameeleza kwamba watu wavae katika mavazi ya kujisitiri. Decent. Mavazi ya kujisitiri. Bora funika tu mwili wako kama wewe ni muamini. Haleluya. Yaani kaa tu mwana wa Mungu. Kaa tu mwana wa Mungu.
Hii maandiko jaribu kuiangalia katika mtazamo mwingine.
Eh.
Hii maandiko ya Deuteronomy. Tuelewe wakati ule wanawake wakiwa katika zile siku zao walikuwa najisi. Zile wakati ya ile wakati wa mambo yao walikuwa considered as unclean. So Musa anaposema kwamba mwanamke asivae nguo impasayo mwanaume na hivi hivi, alikuwa anamaanisha kwamba maana huyo mtu alikuwa kama akona, yani ametengwa ama akona unajisi fulani. So ukivaa nguo ambayo alikuwa amevaa kama mwanaume, unaweza kuwa najisi katika ile hali ambayo alikuwa najisi. So si kwamba alikuwa anasema eti usivae ile nguo anaweza vaa. Wakati ule, wakati mwingine unaweza kwenda ukuta amevaa ile nguo na ni najisi. So hata wewe utakuwa considered unclean. So si kwamba alikuwa anasema eti trouser ama nini ama hizo nguo hata zilikuwa zinafanana. Kwa mfano kama Africans walikuwa wanavaa skin, walikuwa wanavaa ile ngozi. Sasa wakati ule mama akiwa, tuseme tuchukulie sasa walikuwa katika ile wakati wa Musa, akivaa na ako na najisi ile ngozi, na ngozi yako hata hujui kama inafanana ya kwake, alafu ichukue na wewe uivae aliyokuwa amevaa, utakuwa na najisi. So hakuwa anaangalia mavazi sana eti ni ya huyu ni ya huyu, ni kwa sababu ya ile hali katika njia nyingine. So tukiangalia maandiko vizuri, hakuangalia mavazi eti aseme usivae ama usivae, ilikuwa considered unclean. So wakati kama ule anajaribu kusaidia watu kwamba wewe mwanaume usivae wakati ule, akiwa hivyo unaweza kuwa najisi.
Na pia naweza nikapata kitu hapo kwamba kuna uwezekano mkubwa ndio Musa aseme hivi. Kuna uwezekano wanaume wengi walikuwa wanakuja mbele za kuhani kwamba wamenajisika kutokana na wake zao. Yeah. Yaani kulikuwa na kesi nyingi ya wanaume. Kila saa bwana wa kwangu bwana amechikusa, kwa hiyo amefaa. Sasa Musa akasema itabidi mipaka ikue, kila mtu angalie za kwake. Lakini hizo sheria sisi hatuna. Haleluya. Si hatuna hizo sheria. Hizo sheria hatuna kabisa. So ni Yesu atusaidie tu. Tukae vizuri, tukae tu wana wa Mungu walio ambao wamebarikiwa na Kristo. Haleluya. Sio ngoja niseme tu kama huyu mama yetu tu. Na vile tunampenda hivi tu. Yaani sasa vitu ambavyo hajawahi fanya sasa anasema neema iko kumbe ni hivi tu. Sasa anakuja amefaa tu kamefika huko. Sisi tunamwangalia tunasema leo ai. Kusema tu kweli. Maandiko Paulo amesema kwamba upendo unakuwa na hata tabu. Kwanza mimi naweza sema tu kwanza sana sana wale ambao ni wamama ama wale ambao ni wale ambao wameoleka na bado mko young. Tafadhali pia mnajiangalia pia, si ni kweli? Sasa nazungumza hizi rika ndogo ndogo hizi. Maana nyinyi ndio utaruka tu na akili useme kwamba ndio nimekuambia hakuna hukumu ya adhabu wewe uliye ndani ya Kristo. Lakini je, wewe unaona uko sawa? Ndio, kama unaona uko sawa na je, na kwa wengine je? Watakuonaje? Haya, sasa umeenda kwa mpendwa. Umeenda kwa ndugu Joshua ukifikiria utapata mke wake peke yake. Na umefaa kamefika hujatembea na leso na kamini katika kwa huku. Alafu kaenda. Ukakuta kumbe ulikuwa unatarajia usipate mume wako, ukakuta yuko. Unajua utapiga hesabu vile utakaa. Unasunguka tu hapo hivi. Hata ulikuwa ukae sasa utakaa, nitarudi, nilikuwa tunawasalimia napita. Maana aje? Maana sasa ukikaa itakubidi tena uombe le. Maana yeye amekaa maybe ametoka kazini ndiye ameingia, hakuna vile namna atatoka nje. So mimi naweza sema tu usifike mahali pa kujiaibisha, maana wewe ndio utajiaibisha tu mwenyewe. Haleluya. So tuelewe dhambi haimtawali mtu kwa kuwa anakuwa nini? Dhambi humtawala mtu. Dhambi humtawala mtu. Dhambi humtawala mtu kwa kuwa anakuwa hajaokolewa. Dhambi humtawala mtu ambaye hajaokolewa kwa namna nyingine.
Dhambi humtawala mtu ambaye hajaokolewa. Dhambi humtawala mtu ambaye hajaokolewa. Ila aliyeokolewa hawezi kuwa tena na dhambi au kutawaliwa na dhambi. Dhambi hufanya nini? Mtawala mtu ambaye bado hajaokolewa, maanake hajaokoka. Lakini mtu ambaye ameshaokolewa kutoka katika dhambi, dhambi haimtawali wala haina nguvu juu yake. Tusomewe Ephesians chapter 2:6. Alafu tutasoma Romans chapter 5:21. Wacha nisome Romans chapter 5:21, inasema, ila kwamba kwa vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Neema inatawala katika Kristo. Ukiwa katika Kristo umetawaliwa na neema. Uko chini ya neema, imekufunika, imekutawala. Ehe.
Ephesians 2:6.
Yeah.
Akatufufua pamoja naye,
Akatufufua. Yaani anayemwamini Yesu maana yake nini? Akatufufua pamoja naye.
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sio katika ulimwengu wa roho, maana yake katika mbingu, mbinguni. Ehe.
katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu. Kumbe katika ulimwengu wa roho ni katika Kristo Yesu. Unaona? Katika ulimwengu wa roho ni katika Kristo Yesu. Kumbe mbingu yangu ni Kristo. Haleluya. Ukisikia hebu mtu anaposema tunangojea parapanda ya mwisho twende mbinguni, anamaanisha kumbe ako nje ya Yesu. Unajua tunafaa tuelewe kabisa, maana tusiendelee kuomba vitu ambavyo tayari tunavyo. Ni kama wewe unaomba kuwa citizen wa Kenya na wakati ambapo wewe ni citizen wa Kenya. Haleluya. Tayari umeshafufuliwa ukaketishwa katika mbingu, na mbingu yako ni nani? Ama katika ulimwengu wa roho, maana ndani ya Kristo. So kama uko ndani ya Kristo, kwa nini nasema kwamba ninaomba Yesu kirudi nikumbuke, niingie mbinguni? Mbingu lipi wewe unataka kuingia? Maana kama unamwamini Kristo, maana yake ulifufuliwa pamoja naye, ukaketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho ni maandiko yanasema ni katika Kristo, maana yake ni ndani ya Kristo. Na kama uko ndani ya Yesu Kristo, uko mbinguni. Mbinguni ni wapi? Katika roho. Katika roho wapi? Ndani ya Kristo. Haleluya. Na huyo Kristo na Kristo anakaa mbinguni. Mbinguni wapi? Ndani mwangu. Haleluya. Ama sio hivyo kwani? Si mimi ni makao. Mimi ndiye makao yake. Mimi ndiye nyumba ya Mungu. Ya, mimi ndiye maskani ya roho. Maandiko yanasema mimi si wa mwilini, mimi ni wa rohoni. Haleluya. My friend, kama wewe unajichukulia kwamba wewe bado ni mtu wa mwilini, bado unahitaji kufahamu zaidi. Wewe si mtu wa mwilini, wewe ni mtu wa rohoni. Haleluya. Kilichosaliwa kwa roho ni roho. Na kilichosaliwa kwa mwili ni mwili. Wewe si mwili. Mtu wa mwilini ni mtu wa duniani. Na ujue, hebu sikia, mtu wa mwilini ni mtu wa duniani ambaye anangojea kufa. Kufa. Kuna mahali nilikuwa nasoma, sio kama tukipata kanafasi tutasoma haya maandiko kidogo. Maandiko yanasema kwamba Yesu, hiyo Warumi tu 6 tukisoma tufike mpaka 11, Yesu alifufuliwa na alipokufa manake hafi tena. Haleluya. Yesu hafi tena. Na unajua tutairejelea kidogo. Maandiko yanasema maana tulikufa na yeye. Maandiko yanasema ya kwamba alipokufa tulikufa na yeye. Alipofufuka tulifuka na yeye. Maanake hata alipokuwa akiteswa pale msalabani tulikuwa pamoja na yeye. So kama Kristo hafi tena, nami nifi tena. Haleluya. Naishi milele. Wewe acha unajua ukianza kuniuliza na huu mwili kutakuwaje, hiyo ni maswali yako tu. Kila mimi najua nimefuka toka mautini, nimeingia katika uzima. Uzima umenikalia, sio mauti. Haleluya. So nitakaa tu mpaka Yesu mwenyewe, yani mimi ndio nitaamua kama nitoke ama nisitoke. Nikichoka tu nimwambie Yesu, vyatosha sasa, nataka kuondoka duniani. Eh? Ningekuwa mimi wewe ungekuwa na furaha sana. Maana kama kuna mtu ambaye anakuongoza alafu anasema afi, maana hata wewe ukiamini ufi. Yaani nasema hivi, hata kwa watoto wako hakuna mtu atakufa. Haleluya. Yaani chochote ambacho kiko chini ya uwezo wako hakitakufa.
Yaani maanisha hivi, in case wakati wote umeona mtoto wako ni mdhaifu, usianze kuwaza kwamba atakufa. Unafaa uanze tu kwamba sisi huwa tunaishi milele. Hiyo ndio kawaida yetu, sisi ni watu wa rohoni. Hatukufi. Yaani nakufundisha uzima. Maneno ya uzima yanakuweka huru. Maneno ya uzima, yani hata ukaona, yani unako umekashika mkono lakini kama kanapumua, pumzi inaisha. Wao wazo lisingie ndani mwako na kusema hivi, leo yamenipata, leo mpaka amekufa huyu. Wewe unafaa ujue tu kwamba huyu hafi, anao uzima wa milele. Haleluya. Yaani yale unayoyatamka na kinywa chako hivyo ndivyo yanavyokuwa. Haleluya. Hapa tunafaa tukae bila kusikana. Yaani tukae tu. Haleluya. Yaani nasema hivi, yaani tukae tu. Hakuna kitu kinaitwa kusikana pande ya kwetu.
Kuna vitu kama matanga.
Yaani hakuna kitu kama kinaitwa matanga. Maana mimi nashangaa mtu akifa alafu watu wanasema kwamba tulikupenda sana lakini Mungu akakupenda zaidi. So alikupenda zaidi amekuchukua, na mbona mna huzuni? Basi mnafaa mcheke mkikula tu vizuri. Enda kabisa wewe, wewe enda kabisa, yako yameisha. Lakini kwa nini unalia? Alafu unajifariji tu na tumaneno hapa ati uje penda zaidi lakini sasa Mungu akakuchukua, akakuua. Akakuondoa. Haleluya. Haleluya.
Ule mtoto unapendanga unamwangamiza
Sasa ndio unashindwa, ukipenda mtu zaidi ndio unamuua afe.
ama watoto wako.
Ama wakati huyu mtu amekufa, kwani mwili unaitwaje? Si umekufa? Kifo cha mwilini, si ni kweli? Sasa ameondoka. Yesu angekuwa alishabikia watu kukufa, hata akina Lazaro hawakuwa wafufuke. Alikuwa wapeange tu story kwamba kukufa huko ni lazima, lakini nitawafundisha tu kwamba amekufa akiwa ndani ya kama anani kana yani amekufa kama ni muamini, na sasa hana shida, yeye amerithi ufalme. Yesu anakuta wengine wana mama mwingine ana huzuni kwa ajili ya mtoto wake amekufa, kijana wa pekee. Yesu kamfufua tena. Petero wanamwambia Dorcas kakufa huku, mtume yuko area, muiteni mtume. Mtume akaenda akamfufua. Maana kama ni mapenzi ya Mungu basi watu kukufa katika mwili, kwa nini na kufuka kuko? Sasa nini? Maana mtu anafaa kifa amekufa. Lakini Yesu alijua kwamba kifo si kasi ya Mungu, yeye mauti ni adui kwake. So nataka kuonyesha mauti kwamba mimi ni zaidi. Ndio sababu Yesu mwenyewe hakukaa kaburini. Siku tatu alizokaa hapa alitoka. Kama mauti, kama kweli ni kwamba Yesu alikuwa na mapenzi yake watu wafe, maanake hata mauti ingemshinda, ingemkwamilia huko kaburini, mwambie umutoki. Lakini kutoka kwake akasema nini? Ameyashinda mauti. Yesu alienda kaburini ili mimi nisiende kaburini. Alienda kaburini kwa niaba yangu, akaenda msalabani kwa niaba yangu. Niishi huru ndani ya Kristo. Si lazima nife. Ninaweza potea tu. Ukasikia tu fulani alipotea. Ya, wewe mimi kwangu usinihesabia lazima nife nisikwe. Naweza tu potea. Msikia tu fulani alikuweko lakini hayuko. Hatujui, mimi sijui alienda wapi. Yaani mimi hakuna siku nitaanza kufurahia mauti na kusifu mauti kwamba watu wafe na hiyo si kawaida. Mimi nitatangaza tu kwamba watu kama umeokoka una uzima wa milele, maandiko yanasema umetoka mautini uko katika uzima. Sasa uzima huu umekutawala rohoni, umetawala mwilini katika maisha yako. Na mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama anakaa ndani mwangu wewe. Maanake kuna mwili wa rohoni. Roho Mtakatifu anakaa ndani mwake na huo mwili unakaa katika huu wa nje. Maanake huu wa nje unapata mwanga kutoka katika mwili wa ndani, utu wa ndani. Huu wa nje unatoa mwangaza kutoka katika Kristo akae ndani mwangu. Ndio nasema hata magonjwa si sehemu yetu. Haleluya. Magonjwa si sehemu ya mtu ambaye anamwamini Kristo. Unajua kuna vitu zingine ambako utakapokataa ndio utashinda.
Lakini kama utasema kwamba oh, unajua kama uko tu katika huu mwili, kukonjeka ni pati yako tu, ni lazima. Ndio sababu utakuwa tu ukikonjeka. Lakini ile siku utasema anyway, mimi niliye na Kristo, magonjwa sio sehemu yangu mimi, ndio utayashinda magonjwa. Sasa kama kuna mtu hajaokoka na unaweza sikia mtu anasema mimi tangu nisaliwe hata homa huwa sijui. Na hata hajaokoka jameni. Alafu wewe una encourage tu ugonjwa, ukikuja unasema ni hali ya kawaida. Si hali ya kawaida. Shinda katika jina la Yesu. Haleluya. Roman chapter tumesoma hizo. So tumeona hapo kwamba mwamini hatawaliwi na dhambi wala dhambi haimo ndani yake, bali neema ndiyo master mwenyewe atawalaye katika maisha ya mwamini. Neema ndio inamtawala mwamini. Haleluya. Si maandiko yamesema kwamba dhambi inapokuwa tulisoma wapi mahali dhambi inapokuwa neema inakuwa zaidi? 5:20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipositi neema ilikuwa nyingi zaidi. Neema hii ni kwa kina nani? Neema hii ni kwako wewe uliyoipokea. Maana wewe ndio unafaidi neema. Wewe ndio unapata faida katika neema ya Mungu. So anaposema kosa likiwa zaidi, maanake kosa linapo, maanake watu wanapokuona kwamba wewe unakosea zaidi, hivyo ndivyo neema ikuhesabii dhambi kabisa. Haleluya. Yaani neema ikuhesabii makosa. Watu wanaangalia wanasema nani naye amekuwa mdhambi sana, nani anakosea sana kila wakati. Neema naye inasemaje? Mimi ndio kiongozi wake. Mimi sioni kosa ndani mwake na simhesabii kosa. So pige Yesu makofi ufurahie jameni. Yaani mtu anasema kwamba wewe leo wewe mwovyo kabisa, umenajisika kabisa, Yesu amekasirika. Kumbe neema nayo iko juu yako inasema kwamba mimi ndio kiongozi wake. Wewe unasemaje kwamba na makosa? Wewe umetoa wapi makosa? Na umehesabu vipi? Umetoa wapi kipima makosa ndani mwake? Haleluya. Na umesikia anasema sheria inasababisha kosa lionekane katika maisha ya watu. Na kosa lile likuwe kubwa, manake linaanza kuhesabiwa dhidi ya mtu. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba kwenye upendo, kwenye upande wa dhambi mwamini alishakufa. Pande ya dhambi mwamini alishakufa. Kwa lugha rahisi ni kwamba kwenye upande wa dhambi mwamini alishakufa na hayupo tena kule. Yaani yeye hayupo tena kule kwa dhambi. Hayupo kule tena kwa dhambi. Iko hivi, sikia. Dhambi haiondolewi pasipo mtu kufa. Tuko pamoja? Si unajua Yesu kabla hajafika msalabani dhambi ilikuwa imeondoka. Ukisikia tazama mwana kondoo ichukuaye dhambi ya ulimwengu, Luka ya Yohana Mbatizaji alizungumza Luka ya Torati. Maana kondoo ndio waliokuwa wanachukua dhambi za taifa la Israeli. Ndio akatumia mwana kondoo. Sasa manake Yesu kabla hajafika msalabani dhambi ilikuwa imetawala. Bado watu walikuwa kwenye sheria. Yesu anapofika msalabani, manake kwa kufa kwake sasa tunapata, kwa kufa kwake, anapokufa tunapata ondoleo la dhambi yetu. Dhambi yetu inaondoka. So dhambi haiondolewi mpaka mtu afe. Na kama Yesu alikufa, manake Yesu haachi kufa tena kwa ajili ya dhambi ya mtu. Haleluya. Sasa wewe unafaa ufanye nini? Kama kuna mahali popote umekosea, unahitaji uamini nini? Yesu miaka 2000 na zaidi iliyopita alichukua dhambi yako. Niko huru katika Kristo. Na ndani ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu juu yangu. Maana sheria ya Roho wa uzima imeniweka huru mbali na sheria ya Roho, mbali na sheria ya dhambi na mauti. Yaani haya ndio matamshi yako wewe. Lakini unakosea alafu unaanza kusikia guilty. Unaanza kusikia kuhukumika humu ndani. Sin conscious. Hiyo inasababisha mtu awe mgonjwa. Alafu unaanza kwenda mbele. Yaani mtu yote ambaye anaenda mbele sasa anasema kwamba Baba, ninaomba msamaha. Naomba unitakase.
Huyo mtu unaweza tu kusema kwamba amechelewa. Maana Yesu alitakasa watu miaka iliyopita. Utakaso aliachilia. Nataka hebu tuelewane vizuri. Leo hii kama unataka kazi, kama unataka uponyaji, chochote unachotaka kwa Kristo, Kristo angojei wewe nini? Wewe ufai kumngojea Kristo kuja kwako kukupatia. Kristo yeye ameshaandaa kila kitu. Maombi yako si ya kumwambia Kristo atende. Wewe maombi yako ni kujifunza kupokea kile kilicho tayari. Kristo ameshaandaa kila kitu. Msamaha wa dhambi uko kwa wale ambao hawajafanya nini? Hawajatubu, yani hawajapata, hawajaamini.
Jamii.
Msamaha umeshaandaliwa. Yaani hebu sikia, dhabihu kama Kristo aliyekufa, yeye yuko siku zote kwa ajili ya yeyote atakayemwamini. Maanake hata unapokosea unafaa uiangalie dhabihu ya mwana kondoo. Lakini unaposema kwamba Baba ninaomba unisamee, so inamaanisha kwamba Yesu tena arudi msalabani aende kukufa kwa ajili ya hilo kosa la kwako, kwa jinsi ambavyo haiwezekani. Maandiko yanasema aliingia patakatifu hapo wakati, yani sadaka ilitolewa mara moja na milele kuwakamilisha waikaribiayo. Tumekamilishwa. Kama uko ndani ya Yesu Kristo, wewe umekamilika, hauna, yani hakuna kitu kilipa. Hebu nikuulize tu swali. Kama umemwamini Yesu, maandiko yanasema ukiwa ndani ya Yesu Kristo umekuwa kiumbe kipya, ni kweli?
Yeah.
Sasa kama uko kiumbe kipya, unataka wewe unapoanza kusema una madoadoa, so inamaanisha Yesu alikuumba kiumbe kipya lakini akaacha jicho moja. Aliumba kitu kilichokamilika chote. Haleluya.
Amen.
Wewe umekamilika ndani ya Kristo. Yaani wewe ni mtakatifu, hauna mawaa wala hila. Ah, si kama unapata kitu bwana. Mimi najua vitu ambavyo vinasumbua watu ni kwamba utu tumakosa kosa linafanya. Wewe unajuaje umekosea? Ah. Huyu mtoto mdogo akikosea hata ajui amekosea. Hizi sheria ni mbaya sana. Sababu wewe muamini amekufia dhambi, hayuko tena pande ya dhambi. Sasa unaweza ukauliza tena kwamba huyu muamini kama kwenye dhambi hayupo na alikwisha kufa na bado ninamuona hapa duniani, sasa yuko wapi? Kwa njia nyingine ya kwamba sasa kama amekufa na amekufia dhambi, lakini mimi naona bado yuko tumu duniani anatembea na kuna vitu anafanya ambavyo havinipendezi. Tusemeje sasa? Tusemeje? Haya, wacha tuangalie Romans chapter 6:11. Somee.
Nasema hivi, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
Oh, samahani, nilikuwa nimesoma Korintho 6.
For Romans chapter 6:11.
Yeah, anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu
Ndivyo hivyo mjihesabu kuwa wafu kwa yaani mjihesabu kuwa wafu kwa dhambi.
kwa dhambi na walio hai kwa Mungu.
So kwa pande ya dhambi, hebu nataka kama unaweza tu nielewa tu niangalie. Pande ya dhambi unafaa ujihesabu kuwa wewe ni
Mufu.
pande ya dhambi unafaa ujihesabu kuwa unajua mfu.
Mm.
Wewe unajua mfu?
Eh,
Nakuuliza, unajua mfu?
najua.
Mfu anatenda dhambi?
Hawezi.
Mfu anatenda dhambi.
Mm.
Hata hana uhai. So anasema wewe pande ya dhambi ujihesabu kuwa, manake
Mufu.
Usijue dhambi.
usijue dhambi, yeah, usijue kitu kinaitwa dhambi katika maisha yako. Yaani dhambi haina nguvu. Hebu sikia, dhambi inakuwa kwa nguvu kwa mtu ambaye yuko hai katika mwili.